Watoto ambaye hawajapata nafasi ya kupata kuwa dedicated wafike hapa mbele. Si mnajua kuna vile tukipata watoto tunakujaga kuwa introduce hapa, sio hiyo? Tuna dhabihu la kuweka watoto mikono. Inaonekana watoto hawako tayari. Niwaulize tuketi chini tuendeleshe dhabihu hiyo ingine. Nauliza timu ambayo wanashughulika na dhabihu lililo hapa mbele wafike wanisaidie. Ninasoma neno moja, ninawauliza tu tukae. Huenda pengine for a reason or another hutashiriki, lakini kwa sababu ya heshima ya dhabihu hili na tendo la msalaba, nauliza tukae. Tutachukua dakika chache tu tusome neno la Bwana, kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza. Tutachukua dakika chache sana kwa sababu hata sisi wengi tutakuwa tumemaliza. Tukifanya hivyo, the team wasongeshe, watengeneze hapa. Nikisoma neno hili, we will go direct. Nitawaita wale wanashiriki watafika hapa mbele, tutashiriki meza ya Bwana, tutakuwa tumemaliza. Wakorintho sura ya kwanza verse 11, sorry, chapter 11 verse 23. Mtanisaidia tu yes. Ninasoma. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Nimelisoma neno hilo kwa sababu tulielezewa ya kwamba siku ya leo, siku ya Pasaka ambayo Kristo alitolewa kama mwana kondoo, kabla ya kupelekwa msalabani, alishiriki mkate na kinywaji na wanafunzi wake, na akatoa agizo kama ambavyo Paulo anasema lilikuwa ni agizo aliloagiza wanafunzi wake ili waendelee kufanya hivyo kwa kukumbuka kifo chake. Tendo hili ambalo tunalitenda leo ni tendo la kukumbuka kifo chake Kristo Yesu, ambaye tulisoma neno linasema ya kwamba yeye ndiye Pasaka wetu ambaye ametolewa kwa ajili yetu. Kwa hivyo leo tunaposhiriki mkate, mkate unamaanisha mwili wake uliovunjwa kwa kupigwa na mijeledi, kupigiwa misumari, kofia ya miiba, mwili wake ulivunjwa sana. Kikombe kinasimamia damu yake iliyomwagika kwa ajili ya dhambi, kwa ondoleo la dhambi zetu. Na tunapofanya hivi, tunaposhiriki kuja hapa kushiriki meza hii, tunatangaza ya kwamba tunashiriki faida zote. Mojawapo ni hiyo ya kibali, tumesema uponyaji wa mawazo, mwili, nia na kila kitu, na faida zingine zote za kifo cha Kristo. Kwa hivyo huo mkate unapoushiriki hivi ni ukumbusho wako ya kwamba faida hizo zote ni kwa ajili yako, na mkate huo na kikombe ndani yake Ukipata hiyo revelation, unapopokea unaanza kutangaza faida hizo zote za kukufa kwa Kristo, mwili wake kuvunjwa msalabani, damu kumwagika. Tulisema faida ya uhusiano na Mungu, faida ya mawazo yaliyo sawa, faida ya kibali, faida nyingi ambazo zingine tutazijua next time. Kwa hivyo ni kushiriki hii ni kusema I am a partaker of every redemptive package ambayo ilimfanya Kristo akufe msalabani. Mkate huu tunaposhiriki unaleta uhuisho wa kiroho, inaitwa spiritual nourishment. Na kama ndani yako kuna majeraha, safari ina majeraha mengi, unaweza kuwa una majeraha ya kiroho, emotional wounds or psychological for any reason. Unaposhiriki mkate huu upokee uponyaji wako wa majeraha, especially upande wa kiroho, utengeneze uhusiano na mambo yako yakuendee vizuri. Jambo la nne la kushiriki mkate, kwa sababu ni mkate mmoja, mwili ni mmoja, ni kuvunjwa umevunjwa. Tunapofika zote kushiriki, tunaonyesha vile zote tunaushiriki mwili mmoja wa Kristo. Hivyo ni dalili ya ushirika wetu sisi zote kwa mwili mmoja. Tunaposhiriki tunasema sisi we are united with Christ and we are one. Unapofika hapa unakuja kutangaza tangazo ya kwamba wewe na mimi tu kitu kimoja katika Kristo, maana kanisa ndilo linaitwa mwili wa Kristo. Na mwisho, na ni mengi lakini sitaendelesha mengine. Tunaposhiriki mkate huu, you affirm your love to Christ. Kusimama hapa kuchukua kikombe kile na kuchukua mkate huo, unaweka your affirmation, unasema ni kweli ulinifia Kristo na ninakupenda, maana ulikufia maisha yangu. Kwa hivyo wale watakaofika hapa mbele kwa hayo na mengine mengi, hivyo ndivyo inafaa iwe. Maelezo ni ya kwamba yeyote ambaye ameokoka, qualification ya kushiriki mkate ni kama umeokoka na unajua hivyo. Jambo la pili, umebatizwa, na jambo la tatu, wewe ni mshirika wa kanisa hili, kwa sababu kuna mafundisho mengine elsewhere, na tungependa uwe na shida yeyote. Tungependa ushiriki mahali ambapo umefundishwa neno na unaelewa, na you are not under spiritual or under church discipline. You are not under church discipline. Wewe unafaa kushiriki. Ninaomba tusimame mbele za Bwana. Ni sijui kama kuna watu wana nyimbo za tenzi, waimbaji wafike hapa mbele. Wimbo mmoja wa tenzi unasema wamwendeaye Yesu. Kuna mtu, waimbaji, mna huo wimbo? Do you know the song or any other song? Sijui kama meza hii ilikaa mbali sana ama hapa ndipo tunapouimba wimbo huu, tutakuja tu tufanye foreni hapa, kwa sababu baadaye nitaomba na nikiomba nitasaidiwa na hawa wapendwa ili tuweze kufanya. Nimesema hatutakaa, tuwe na mood ya Pasaka. Mood ya Pasaka ni ya kwamba Pasaka wetu ametolewa, sio ya huzuni, ni pengine furaha kwa sababu ya kile Mungu amefanya kwa ajili yetu. Na utakapopokea kipande chako cha mkate, utaweza kurudi kwa kiti chako uendelee kumshukuru Mungu. Waimbaji tafadhali.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Kuoshwa kwa damu Itutakasayo ya kondoo.
Tafadhali
Iwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
tutokee, tupange foleni hapa.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Iwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, kama kanisa na kama mwili wa Kristo, siku ya leo tunapokumbuka mateso, kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, twasimama mbele zako na mkononi mwangu nina hiki kikombe. Wewe wakati ulipotolewa ukikaribia kuingia katika mateso, kufa na kufufuka, ulipeleka wanafunzi wako na mkashiriki chakula na wao, na ukakichukua kikombe ukasema, ukakibariki ukisema, hii ndiyo damu yangu ya agano ambayo inamwagwa kwa ajili yenu. Siku ya leo nainua kikombe hiki ambacho kinasimamia damu ya agano iliyomwagwa kwa ajili yetu. Damu hii ni damu ya ukombozi. Damu hii ni damu inayotupatanisha na nafsi yako Bwana. Damu hii inatupatia kibali machoni pako Baba wa mbinguni, kibali pamoja na malaika, kibali kwa wanadamu. Damu hii ina uwezo ndani yake kufufua na kufufia kila sehemu ya ndani ambayo Bwana imekufa ama kuumia. Watakaposhiriki kikombe hiki, Bwana, na wabariki watu wako, kilete afya ya ndani, kilete uhuisho wa kiroho, ili watembee tena kwa nguvu za damu yako, kwa uweza wa damu yako, wakishinda dhambi, wakishinda majaribu, wakishinda muovu, kwa jina la Yesu. Na ni kwa jina la Yesu nabariki kikombe hiki. Amen, amen. Pamoja na hivyo, Bwana Mungu, mwanao Yesu Kristo wakati ule ule aliweza kuinua mkate na akaumega, akawaambia wanafunzi wake waupokee mkate huo, maana ni mwili wako ambaye umevunjwa kwa ajili yao. Pale msalabani mwili wako ulivunjwa vunjwa na ukaweza kuharibiwa, ukapigwa mijeledi. Maandiko yanasema ulipigwa mijeledi kwa ajili ya uponyaji wetu. Katika jina la Yesu ninainua mkate huu ukisimamia mwili uliopigwa, ili siku ya leo watakatifu wanaposhiriki mkate huu Bwana, wawe wanashiriki mfano wa mwili ulioutoa, mwili uliovunjwa. Baba wa mbinguni, wanaposhiriki, ninaomba pamoja nami ya kwamba maisha yetu ya rohoni, sehemu ambazo zimevunjwa, uweze kutujenga, uweze kutuponya, uweze kutuinua kwa jina la Yesu. Mwili huu unakusimamia, hivyo nasi tunaposhiriki tunatangaza upendo wetu kwako uliotolewa kwa ajili yetu. Tunatangaza ushirika wetu mmoja na mwingine katika jina la Yesu. Pamoja na hivyo, mwili huu ulete uponyaji, uponyaji wa kiroho, ulete uponyaji katika hisia zetu, ulete uponyaji katika mawazo yetu, ulete uponyaji wa miili yetu, uponyaji wa uhusiano. Wapo kuna watu tulishindwa kuwasamehe. Kabla hatujashiriki mwili huu, tunatoa msamaha, tunawasamehe, tunawaachilia kwa jina la Yesu. Iwapo kuna watu walifaa watusamehe kwa jina la Yesu.
Chakula hiki kinafaa maisha yetu ya rohoni. Na siku ya leo tunatangaza, tunaposhiriki chakula hiki, tunakingojea kikombe ambacho tutashiriki pamoja na wewe, pamoja na kanisa kule mbinguni. Na chakula ambacho tunatushirikisha, tunashiriki hiki tukingojea hicho kingine, hivyo kinatupa matumaini. Na ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba. Sema amen. Waimbaji wetu wakiendelea kuimba, ninaomba mzee wetu wa kanisa Elder Isaac. Sawa sawa, tuendelee na uimbaji, tuendelee na uimbaji tunapojiandaa kidogo hapa.
Na mwandama daima Mwokozi na kuoshwa kwa damu na mwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa msalabani kwa
Utakapofika hapa tumesema no, tunajua Zunguka Tunaposhiriki kikombe hiki Bwana, oh, tunatangaza ya kwamba kikombe hiki ni damu tosha, damu ambayo inaosha dhambi zetu na makosa, damu inayotangaza ya kwamba we belong to you, God, damu hii inayoleta upatanisho wetu na Mungu. In the name of Jesus. Levi